Jambo, mimi naitwa Nawanda, mkuu wa mkoa. Tafutie basi watu wako, tunataka tuwakabidhi baadhi ya vipeperushi, tunahamasisha sensa.
Ni ziara ya kijiwe kwa kijiwe, mguu kwa mguu, mkuu wa mkoa Simiyu Yahya Nawanda akihamasisha sensa ya watu na makazi kwa wakazi wa mji wa Bariadi.
Au umeshawahi kumpa mkono mkuu wa mkoa? Ndio mara ya kwanza.
Hawezi akaenda kunao mkono.
Hawezi kunao. Njoo basi, njoo.
Na mimi kiongozi
Na wewe hamna shida. Mwenyekiti, sasa mimi nimekuja kuleteni ujumbe kutoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kesho ni siku ya sensa. Kuanzia saa 6:01 tu tunajiandaa kuhesabiwa. Siku wa leo. Nyote si mnajua jamani?
Ndio.
Sensa kwa maendeleo. Sensa Nikisema sensa mnasemaje?
kwa maendeleo. Kwa maendeleo.
Kwa maendeleo. Na tuko tayari kuhesabiwa. Tuko tayari kuhesabiwa. Kwa hiyo sasa ningependa kuwapeni baadhi ya vipeperushi. Na nyie wote mnajua umuhimu wa sensa. Ili tuweze kuongeza barabara nyingi mjini lazima tujue idadi ya wananchi ili tuiombe serikali na tuwekea barabara kwa kiasi gani. Ili hospitali iweze kutanuka na kuboreshwa zaidi inabidi tujue idadi ya watu pia. Si ndio? Ili askari polisi wawe wengi zaidi barabarani lazima tujue idadi ya watu Bariadi tuna wangapi. Si ndio? Hata wewe nyumbani pako kuna sensa. Nikija mimi mgeni utakuta unaongeza kitu kidogo, lakini nyumbani mnaweza kuwa wewe unakula kilo ngapi nyumbani? Kilo moja. Nusu kilo. Wewe na shemeji yangu na mtoto. Mkiongeza mtoto mwingine itaongezeka kidogo. Kwa hiyo ni sensa, si ndio jamani? Kwa hiyo na mimi nimewaiteni basi na mtusaidie sasa kuzungumza na abiria wenu. Kila abiria leo akipiga mumpe na kipeperushi.
Yamesalia masaa machache makarani waanze zoezi la kuhesabu watu na makazi yao. Nawanda anawakumbusha wanasimiyu kubaki majumbani na kuhesabiwa.
Sensa, najua sensa yote mnajua. Kesho saa 6:01 watu wote tuwe tayari kuhesabiwa. Kwa hiyo na leo mimi nimewaleteni zawadi ya vipeperushi. Alafu tutakaa siku moja baada ya sensa, tutakaa tufanye mkutano wa pamoja, nijue changamoto zenu, mimi, nyie, RPC, RTO na DTO na maafisa mbalimbali wa polisi, LATRA na kila mmoja wetu tuzungumze, alafu tukimaliza tunakuwa kitu hiki kimoja. Wewe unazungumza mkataba, huyu mwingine anazungumza nini, huyu anazungumza leseni, huyu anazungumza mkopo benki. Umeelewa? Ili mwisho wa siku tuwe kitu hichi kimoja. Mimi nimekuja kuwaunganisheni hapa. Asante sana. Sawa jamani?
Akagawa vipeperushi ili watu waendelee kusoma na kuelewa kwa nini ni muhimu kuhesabiwa, na wananchi wakatia neno kuhusu sensa ya watu na makazi.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maendeleo anayoleta. Tuko tayari watu wangu wa bajaji na bodaboda, tuko tayari sisi kuhesabiwa kwa sababu elimu sahihi tumeipata ya sensa, na tuko tayari kuhesabiwa kwa maendeleo ya nchi yetu.
Na mimi niko hapa, tuko na mkuu wetu wa mkoa, ametuhamasisha madereva wa daladala, wananchi tuliopo hapa, na sie tuko tayari kuhesabiwa kwa ajili ya maendeleo. Tunashukuru sana, tuko pamoja wote, tutahesabiwa kwa ajili ya maendeleo yetu.
Samira Yusuf, Mwananchi Digital.
Simiyu tuko
tayari kuhesabiwa.
Mama Samia oye!
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha. Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Kwenye WhatsApp hii?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pap, urahisi wa maisha.